Sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona Yusufu anawaambia ndugu zake, mimi ni Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa ndugu zake walishangaa, walilia, walishangaa kumkuta Yusufu ndiye ambaye anaweza akawapa msaada, anaweza akawapa chakula mji mzima, na hata na wao ambao walimtupa wakamweka kwenye shimo, baadaye wakamuuza ugenini, walijua amepotea. Lakini Yusufu anawaambia, mimi ni Mungu, ninyi mlikusudia mabaya kwa ajili yangu, lakini mimi nitawalisha ninyi na watoto wenu. Hapo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba Yusufu alijitia nira ya Kristo, na nira ya Kristo ndani mwake, akawa na roho isiyolipa kisasi. Ungekuwa ni wewe ungesema umenichimbia shimo, ukanitoa na kanzu yangu, ukaipaka na damu, ukataka kuniua, ukanitoa, ukaniuza, ukujua naenda kufa au naenda kupona, ondoka. Lakini Yusufu anasema mlikusudia mabaya, lakini mimi nitawalisha ninyi na watoto wenu. Haleluya. Kwa ukijitia nira ya Kristo, ukajifunza kwa Kristo, utakuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, na utaachilia mambo ndani yako. Uponyaji wa nafsi. Unaweza kuponya nafsi yako kwa kuamua kutokubeba watu, ukambeba Kristo. Kuamua kutokubeba vitu, ukambeba Kristo. Kuamua kuondoa vitu kwenye nafsi yako, ukajitia nira ya Kristo kwenye nafsi yako, yeye akavaa nafsi yako, ukabeba upole na unyenyekevu, na ukabeba raha katika nafsi yako. Haleluya. Ambayo raha yenyewe anakupa yeye mwenyewe Kristo, anakupa yeye mwenyewe Mungu. Yusufu alijifunza kwa Mungu, na baada ya kujifunza kwa Mungu, Mungu akamuinua. Akamuinua. Kwa nini alimuinua? Pengine alitazama nafsi yake akaona haina roho ya kulipa kisasi, haina roho ya majuto, haina roho ya manunguniko, haina roho yoyote ya lawama, bali yeye alienda kana kwamba anaenda anakopajua, lakini alikuwa anaenda asikopajua. Basi Mungu alipomtazama akamuinua, na hata baada ya kuinuliwa hakujivuna, alisema mlikusudia mabaya, ila mimi nitawalisha ninyi na watoto wenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatuambia tujifunze kwake, maana yeye ni mpole na unyenyekevu, na atatupa raha nafsini mwetu. Tujifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunza kusamehe. Somo la wiki iliyopita la kina mama lilikuwa linasema tuvumiliane kwa upendo, tuvumiliane kwa upendo. Ukiwa mvumilivu katika roho, ukiwa mvumilivu katika nafsi yako, ukiwa mvumilivu na ukiwa na upendo, hautabeba vitu, hautabeba watu. Huwezi kumbeba mtu unayempenda kwa ubaya, bali utamshauri na utasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukijenga upendo kati ya mtu na mtu, upendo kati ya familia na familia, upendo kati ya jamii na jamii, upendo kati ya mtu na jirani, upendo kati ya mtu na mke na mme na watoto, hakuna mtu atakayembeba mtu. Akimkosea atajua ninampenda. Unayempenda huwezi kuona makosa yake. Utaona tu kwamba unachotakiwa ni kutengeneza. Haleluya. Ukimpenda mtu huwezi kuona makosa yake kwa sababu unampenda. Kwa hiyo kama anasema vumilianeni kwa upendo, basi hebu tumuombe Kristo, tujitie nira yake, tutembee katika unyenyekevu na upole wa Kristo, ili tuweze kuvumiliana katika upendo, ili tuweze kubebeana madhaifu na kutokuweka maumivu katika nafsi. Tumruhusu Mungu afanye kazi yake katika maisha yetu, na Mungu asaidie ili neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Zaburi ile ya 139. Zaburi ya 139 mstari wa 23 na ule wa 24. Zaburi ya 139 mstari ule wa 23 na ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi ya 139 23 na 24. E Mungu, Unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Hii ni sala au maombi ya mwandika Zaburi. Anamwambia Mungu, naomba unichunguze ndani yangu, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ni nani anaweza kumwambia Mungu maneno haya ya kwamba Mungu nichunguze ndani mwangu, chunguza moyo wangu, chunguza nafsi yangu, uone kama iko roho ya majuto ndani yangu. Manake mpaka ufikie kuomba hivyo, umekwisha kujichunguza mwenyewe, umekwisha kuona ndani yako umembeba Mungu, hujabeba vitu. Sasa anamwambia nichunguze, lakini anamwambia uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongeze katika njia ya milele, ukaniongoze katika njia ya milele. Anatamani kumwona Mungu anamuongoza katika njia ya milele, anampa njia nyingine ya kutembea, ya kuachana na maisha ya dunia, akitembea katika maisha ya umilele. Na ndipo ambapo tunatakiwa sisi tufike, tumwambie Mungu, hebu tazama ndani mwetu, ondoa roho zote za majuto, ondoa maumivu, ondoa machungu, ondoa roho ya kulipa kisasi, ondoa kubeba watu, ondoa kubeba vitu, ili tukubebe wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ambalo mtunga Zaburi anatufundisha ili tuweze kuponya nafsi zetu, ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu, tuweze kumwona Mungu katika maisha ya watoto wetu, tuweze kumwona Mungu katika maisha tunaishi kwa wakati huu hapa duniani, lakini zaidi tuweze kupata ule uzima wa milele ambao Mungu ametuahidia. Wapendwa katika Bwana, tunapoenda kuabudu sasa, ili tuweze kuingia katika maombi, kila mmoja ajichunguze nafsini mwake. Kama kuna roho yote yenye majuto, basi mwambie Mungu akupe kuachilia, ili apate nafasi ndani mwako, ili apate nafasi katika moyo wako, ili aweze kutengeneza na wewe uweze kupokea kila ambacho ametuahidia. Tusimame.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Baba, gusa.
Kweli Bwana, ukigusa mioyo yetu tutakuwa salama.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Gusa mioyo yetu Yesu.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Baba gusa.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako e Bwana, tunakuja kwa unyenyekevu, tunakuja kwako Mungu, tunajishusha e Bwana, tunajishusha chini ya kiti chako cha enzi, tunajishusha e Bwana chini ya mkono wako ulio mkuu sana. Tunakuja kwako Bwana, tunaomba rehema na msamaha. Omba toba kwa Mungu. Mungu samehe Bwana pale ambapo tumekukosea kwa kujua au kwa kutokujua, kwa mawazo, kwa maneno, kwa hisia, kwa matendo. Achilia rehema zako, achilia huruma zako, achilia rehema zako e Bwana. Takasa mioyo yetu, takasa nafsi za Watu wako takasa, e Bwana, pita Bwana Yesu katika mioyo iliyobeba maumivu ya kila aina, mioyo iliyobeba kukataliwa, mioyo iliyobeba kusemewa vibaya, mioyo iliyobeba kusemewa uongo, mioyo iliyobeba e Bwana kuumizwa, e Bwana kwa kunenewa maneno yasiyofaa. Yesu pita Bwana, Yesu pita Bwana, hivyo vilivyobebwa Bwana ukaviondoe, yasamehe Yesu, maana ulitupa roho ya kusamehe. Kama tumeshindwa, tunaomba e Bwana utusaidie ili tuweze kusamehe. Achilia rehema zako, achilia rehema, achilia rehema Bwana. Tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba msamaha wako katika jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu, usinyamaze. Mungu yupo na anasikia, utakachoomba anakupa. Enda mbele za Mungu, omba. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha Bwana, tunaomba rehema Yesu, hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Tunaomba mioyo yetu Bwana ikutazame wewe, mioyo yetu Yesu ikuelekee wewe, mioyo yetu Mungu ikutazame wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rehema na msamaha juu yako, rehema na msamaha juu yako uliyekubali Yesu kupita kwenye mateso, na hata kipindi hiki tunakumbukia mateso yako, tunakumbukia msalaba wako, maana umebeba Bwana msamaha wetu e Bwana juu ya msalaba. Wewe ungehesabu mabaya tusingepona hata moja. Wewe ulikubali kusamehe na kubeba maovu. Wewe ukuwa mwenye dhambi, lakini ulibeba dhambi zetu. Unatufundisha Bwana tujitie nia yako, tujifunze kwako, ili tuwe na upole na unyenyekevu wa moyo, na ndivyo ambavyo unasema nasi. Yesu tusamehe, Yesu rehema, Yesu rehema, rehema e Bwana, rehema na huruma zako juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndipo ambapo tunasogea bila kiti chako cha enzi, ndipo ambapo tunasogea katika madhabahu yako, ndipo ambapo tunasogea katika mkono wako e Bwana. Tunaomba huruma zako zilizochunguzika, tunaomba huruma zako e Bwana, ukatufundishe Bwana kuishi mapenzi yako, utufundishe Bwana kuishi sawasawa na kusudi lako Bwana, utufundishe Mungu kujitia nira yako katika maisha yetu, katika mioyo yetu. E Mungu, ninakosea, pita katikati ya mama yule, pita kwenye moyo na nafsi ya baba yule, pita kwa kijana yule. Yesu, fundisha wewe mwenyewe e Bwana, tuweze kujifunza kwako, maana umesema mkajifunze kwangu. Yesu, tufundishe kujifunga nira nawe, tuache kujifunga nira na roho za kiadui, zile nguvu za giza zilizofunga nira na watu wako, tunaenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho zozote za mapepo na majini, ila za adui, Mungu tunaalika nguvu yako e Bwana. Fungua nafsi zilizofungwa, fungua mawazo yaliyofungwa, fungua Bwana waliofungwa wakajifunga nira na nguvu za giza, wakajifunga nira na mateso, wakajifunga nira na maumivu ya nafsi, wakajifunga nira na dhambi e Bwana, wakatembea katika kifungo cha dhambi. Yesu, fungua, fungua kila mmoja, wafungue Bwana, fungua nafsi zilizofungwa na adui. Yesu fungua, Yesu fungua, fungua vijana wetu, fungua watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakualika Bwana, pita katika nafsi, tunaalika Bwana, pita katika mioyo, tunaalika Bwana, pita Bwana kwa kila mmoja aliyofungwa na adui, nafsi zilizofungwa, nafsi zinazoteseka. Yesu, Yesu, umesema nitakupa raha nafsini mwako, nitakupa raha nafsini mwako, ukaachilie raha katika nafsi za watu wako. Mungu wa mbingu na nchi, ukipita kwenye hizo nafsi, Yesu atapona, Baba atapona, wanaosikia sauti Yesu atapona, watafunguliwa Bwana mahali popote. Tunayafungua kwa jina la Yesu. Amefungwa nira na roho zote za mateso ya magonjwa, tunafungua kwa jina la Yesu. Amefungwa nira na roho ya mauti, kwamba umri fulani atakufa. Tunakemea, tunakataa hayo mauti yaliyofungwa nira na roho za mauti kwa jina la Yesu. Amefungwa nira na roho ya kulipa kisasi, tunafungua kwa jina la Yesu. Wengine wanafungwa nira ya kujiua, tunawafungua kwa jina la Yesu. Kila nira zilizofungwa na nafsi za watu wako, tunatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, tufundishe Bwana unyenyekevu wa moyo, tufundishe Bwana upole wa moyo, tufundishe Bwana kuishi maisha ya kupendeza Waje kwa viwango vingine kiimani, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka imani hata imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vipawa vilivyoibiwa, vipawa vilivyoibiwa kwa ajili ya kujifunga nira na nguvu za giza, kwa ajili ya kufunga nira na dhambi. E Bwana, tunaomba e Bwana, hivyo vipawa vilivyoibiwa vikarudishwe. Tunarejesha vipawa, tunarejesha vipawa vilivyoibiwa kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, tunarejesha hivyo vipawa ambavyo adui alikuwa ameviiba, tunavirejesha kwa jina la Yesu, tukiomba toba, tukiomba rehema kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, tunaomba toba kama walijifunga nira ya dhambi, adui akawaweza, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunatoba, tunatoba Bwana kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya mawazo yao, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya matendo yao, kwa ajili ya maneno yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunajiachilia kwako Yesu, pamoja e Bwana na watoto wetu na vijana wetu na maisha yetu na kazi zetu na vyote tulivyo navyo, tunaviweka wakfu kwako e Bwana, tunaviweka wakfu kwako e Bwana. Tunaomba Mungu kama ulivyosema, nami nitawapa raha nafsini mwenu, ukawaponye wenye majeraha, ukawaponye wenye maumivu, ukawaponye wenye uchungu, ukawaponye wenye uchungu wa nafsi, walioteswa wakaumia, walionyanyaswa wakaumiwa, walionyang'anywa haki wakaumia. Yesu, pita Bwana kwenye hizo nafsi. Yesu, pita Bwana kwenye hizo nafsi, ukazijenge tena, ukaziponye tena, ukazijenge Bwana, ukaziponye Bwana, ukaponye nafsi zilizopotea, ponya nafsi zilizojeruhiwa, ponya nafsi